Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume iliyoandikwa na mtunzi Feti Lucas, ukiwa na msimu wa kwanza kabisa. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya tano tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Lucy pamoja na Lina walikuwa wanazungumza, na Lina alikuwa anamsikitikia tu Lucy kwa kuona kwamba alikuwa amekataliwa na Jackson bila kujua kwamba kumbe yeye ndio alikuwa sababu ya Jackson kumkataa Lucy. Na wakati wanazungumza, kuna simu ilikuwa inaingia pale kwa Lucy. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ni sehemu ya sita. Basi wakiwa wanaendelea tu kuzungumza, mara simu ya Lucy ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Jacobo. Yana huyo mshenzi bora hata alivyonipigia ni mnyambwe kabisa kisawasawa hapo. Halo Jacobo. Hivi ndio wewe ukonifanyia vile mimi? Nimefanya kitu gani tena Lucy? Ndio unajifanya umesahau kabisa sio manake? Wewe si ndio uliniambia kwamba Jackson hana mwanamke si ndio? Na yuko single si ndio ulisema wewe? So ulioniambia mimi hivyo au? Yana umenikera kweli kweli Jacobo, siwezi kabisa nikakusamea, mpuuzi mkubwa wewe. Lucy alikata simu, lakini kwa Lina ndipo sasa alipogundua kwamba kumbe Jacob ndio alimtuma Lucy akajitongozeshe kwa Jackson ili kusudi yeye ndio ampate yeye Lina. Lakini alikaa kimya tu Lina. Lina, ngoja kwanza niende ofisini kwangu, endelea tu na kazi. Lucy alitoka chumbani humo na kisha kuondoka zake. Kwa Lina naye sasa alianza kazi zake za kiofisi. Mara simu yake iliingia meseji. Alifungua na kisha kuangalia aliyetuma ile meseji ya kwa mwingine alikuwa ni Jackson. Hai Lina, mimi niko njiani naelekea kazini kwangu na imani huko uliko uko vizuri kabisa. Lina alitabasamu na kisha naye akatuma meseji pia. Ndio Jackson, mimi niko vyema kabisa. Hata wewe nadhani mama umemweleza vizuri kabisa na amekuelewa. Dahi ni Mungu anisamehe sana mama, leo nimemdanganya kweli yani. Sina jinsi, nafanya hivyo kuficha siri yetu mimi pamoja na wewe. Na lakini mama anaendeleaje? Mama anaendelea vizuri tu leo, na ukimaliza kazi utakuwa free. Kwa kweli hapana, kwa sababu navuta muda, ikifika saa 7 hapa niende Muhimbili. Vipi mama, kwani bado nauma sana? Hapana, lakini leo ni siku yake ya kufanya operation, natakiwa mimi niende mapema. Okay sawa basi tufuatane mimi na wewe huko, ama unasemaje? Mimi naona hapana Jackson, yani jinsi mamako anavyowataka nyinyi mkae mbali na mimi, na mamangu ndivyo hivyo hivyo pia hataki mimi na nyinyi tuwe karibu. Nitaenda tu mwenyewe wala usijali. Haya bwana Lina, ipo siku mambo yatakaa sawa kabisa na mamako atanikubali tu mimi. Hata mama yangu atakukubali wewe vile vile. Naamini hata mimi kwamba itakuwa hivyo. Na lakini napenda sana kwanza na kupigia simu sasa hivi nisikie sauti yako. Jamani Jackson, sasa hivi ni muda wa kazi, kwani huelewi? Kidogo tu bana nikupigie. Haya basi nipigie. Basi mara baada ya kuchati kwao, Jackson alipiga ile namba ya Lina. Kwa Lina alipokea simu ile pia. Naye niambie sasa Jackson. Wakati ule Lina alikuwa busy tu akiwa anazungumza na Jackson. Lucy naye alikuwa anaonekana kutoka ofisini kwake akielekea ofisini kwa Lina. Lakini kabla hajaingia ndani alianza kusikia Lina alikuwa anazungumza na simu. Alikuwa yuko busy na kwa alikuwa anashika kwenye simu ile. Kitu hicho kilimshangaza kweli kweli Lucy, na hasa ilikuwa na mara baada ya kusikia jina la Jackson alikuwa anataja Lina. Aliona kwanza jibanze pale mlangoni kusikiliza ile maongezi alikuwa anahusu kitu gani. Alafu Jackson anajua kwamba mimi nilikuwa sijui kama Lucy alidanganywa na Jacob kwamba hauna mwanamke. Eti leo ndio nimeshangaa mara baada ya kusikia Lucy akizungumza na Jacob kwenye simu. Ndio Lina, alafu na jana kidogo tu nigombane na Jacob. Sikupenda kile ambacho alikuwa amekifanya. Haya bwana Jackson, ngoja basi mimi nimalize kazi na baadaye nitakutafuta nikimaliza. Haya basi, lakini naomba nikisi kidogo basi kwenye simu. Jamani Jackson, haya basi. Mwa. Haya asante, baadaye mama. Lina alikata simu na huku alikuwa anaacha tabasamu kama zote, bila kujua kabisa kwamba Lucy alikuwa kwa nje na alikuwa anasikiliza kila kitu kile ambacho alikuwa anazungumza na simu. Wow. Yaani sijapata kuona mwanamke mnafiki kama wewe Lina. Hivi naota ama ni kweli ndivyo ulivyo?
Lina, ni wewe kweli ama ni macho yangu yananidanganya? Kwa Lina ndipo sasa alipogundua kwamba kumbe kwa muda wote Lucy aliweza kusikia kile ambacho alikuwa anazungumza na Jackson. Lucy, nini tena unamaanisha? Eti Lucy nini tena? We mwanamke hauna haya kabisa yani wewe. Hivi nawezaje kunifanya mimi mpuuzi wewe? Nakuuliza Lina. Then kumbe muda wote ulikuwa unanichora tu na maneno yangu. Mwanamke mnafiki kabisa wewe. Kwa hivyo wewe ndio mwanamke wake na Jackson, si ndio manake? Nijibu haraka kabla sija kuwasha vibao hapa. Wewe ndio mwanamke wake na Jackson? Lina, sio hivyo unavyofikiri. Kimya shuba miti wewe. Fedhuli mkubwa wewe, hauna hata aibu. Eti sivyo unavyofikiria wakati nimesikia kabisa kila kitu na busu juu kampatia Jackson hapa. Yaani kumbe mwanamke ambaye siku zote anamzuia Jackson asinipende mimi ni wewe, mshenzi mmoja tu. Na tena jinsi ulivyo mnafiki hata kuniambia kwamba ni wewe umeshindwa. Unawezaje kunifanyia mimi kama hivi Lina? Na kuuliza unawezaje kunifanyia kama hivi? Lucy please, nakuomba tukae chini tuzungumze. Uzungumze na nani? Uzungumze na nani na uzungumze kitu gani? Lucy ghafla akainua mkono wake na kisha kumzaba kibao cha shavuni Lina pale pale. Na tena kaa kimya kabisa Lina, kwa sababu nitakuongezea kibao kingine sasa hivi sawa? Na tena nisikilize kwa makini sawa? Kuanzia leo hii nakuchukia sana wewe. Na tena nakuchukia mno. Wewe ni adui yangu nambari moja kuanzia sasa hivi. Na sasa nakuonya. Nakuonya kwamba kaa mbali na Jackson. Yule ni mwanaume wangu mimi na sio wako. Sawa? Wewe ni shombo mmoja tu. Kaa mbali na Jackson sawa? La sivyo nitakuangamiza Lina. Na tena nitakuangamiza kabisa nakwambia. Kumbe hunijui mimi vizuri eh? Bado hujaiona rangi yangu nyeusi ambayo niko nayo eh? Sasa kuanzia sasa hivi sihitaji kabisa mazoea na wewe. Na nitakuonyesha mpuuzi mkubwa wewe. Na tena nitakuonyesha hadi hii kampuni uone chungu hapa. Kama ulivyoikuta ndivyo utakavyoiacha. Fidhuri mkubwa wewe. Lucy mara baada ya kuzungumza pale sasa alichukua moja kati ya kitabu pale mezani na kumrushia nacho Lina usoni. Kwa Lina, kwa vile ambavyo alikuwa mpole, alibaki kimya tu. Na bado nakwambia, na mpaka utaondoka hapa kwenye kampuni mwanaharamu mkubwa wewe. Lucy aliondoka zake na kumwacha Lina alikuwa amesimama tu pale. Kwa Lina sasa alianza kutoa machozi, maana alikumbuka kwamba haya lazima yatatokea. Akarudi kwenye kiti na kisha kukaa zake akiwa ni mwenye mawazo mengi aliona aendelee tu na kazi yake pale ofisini. Hatimaye sasa mara baada ya masaa kadhaa kwenda, ilifika saa 7 na kama alivyokuwa amepanga kwamba anahitaji kuondoka kwenda hospitali kumwona mama yake. Alifunika vitabu vyake na ile kompyuta pia alizima. Alichukua pochi yake na kisha akainuka kwa ajili ya kuondoka. Lakini ghafla wakati anataka kuondoka alikutana na Lucy mlangoni pale pale. Wapi unaenda sasa Lina? Nakuuliza ni wapi ambako nakwenda wewe? Lucy, nahitaji kuelekea hospitali kwa mama, leo anafanya operation, naenda kumuona. Muongo mkubwa wewe. Unataka kwenda kukutana na Jackson, si ndio manake? Sasa nasema kwamba huwezi kwenda kokote mpaka muda wa kazi uishe. Huwezi kwenda kokote mpaka muda wa kazi ufanye nini? Lucy, nakuomba sana, mimi sienda kwa Jackson, naenda Muhimbili. Kwa nini lakini bifu zako unanikandamizia mimi? Nimekwambia hivi, hapa uende kokote mpaka muda wa kazi uishe. Mimi si ndo bosi msaidizi wa hii kampuni. Rudi kwenye ofisi yako kwanza, nataka nikuletee kazi kama 5 hivi za kuchapisha hapa. Rudi ndani, na ukiondoka tujue kwamba hauna kazi. Kwa Lina maskini hakusema kitu, maana hana mdomo mbele ya Lucy. Akarudi ofisini kwake na kukaa. Ghafla meseji iliingia kutoka kwa Jackson. Vipi, umeshaondoka tayari kuelekea Muhimbili? Swali hilo likamuuma kweli kweli Lina, kwa sababu Lucy alikuwa ameshamzuia asiondoke. Aliona aweke simu pembeni na kuiwaza tu kompyuta yake iliyokuwa mbele yake. Kwa Jackson alishangaa kweli kweli, bwana Lina alikuwa mjibu meseji. Aliona mpige simu. Lina kuona kwamba Jackson alikuwa anapiga simu alisita kuipokea, lakini akaona tu apokee simu ile. Hello Jackson. Lina, mbona unajibu meseji? Vipi, umeshaenda Muhimbili? Hapana Jackson, sijaenda kwa sababu Lucy amenizuia nisitoke. Amekuzuia usitoke kivipi sasa? Lucy ameshajua ukweli wote kwamba mimi nina mahusiano ya kimapenzi na wewe. Wakati ule tukiwa tunazungumza kwenye simu, kumbe alikuwa anasikiliza yote maongezi yale, kwa hivyo ameshajua. Ndio hiyo sababu iliyofanya kuzuia ama? Jackson, mimi nataka nikamwone mama yangu. Mama yangu leo ndio anafanya operation na mimi niko mbali. Nahitaji kwenda Jackson. Kwa nini Lucy ananifanyia hivi mimi? Lina mpenzi wangu, naomba nisikilize. Mimi nakuahidi kwamba muda sio mrefu unaenda kuonana na mama yako. Nisubiri hapa hapa, nakuja sasa hivi. Unakuja huku Jackson? Ndio nakuja huko huko sasa hivi, nisubiri mpenzi.
Jackson alikata simu na huku alikuwa anatoka pale ofisini kwake na kuondoka kabisa mpaka nje. Alifika ndani ya gari na kisha kuondoka. Tukirudi kule kwa Lina ofisini kwake, alikuwa amechanganyikiwa kweli kweli, maana alihofia kama Jackson akija hapa ofisini anaweza kusababisha matatizo makubwa zaidi, na mama yao sasa anaweza kugundua ukweli. Lina hakutaka kabisa Jackson aweze kwenda pale. Alichukua simu yake na kisha kumpigia simu Jackson haraka. Wakati ule Jackson akiwa ndani ya gari kwenda huko, mara simu yake ilianza kuita na alipokea simu ile. Lina anasema kwamba nisubiri hapo hapo, niko njiani na gari na muda sio mrefu nafika hapo. Jackson, nakuomba upunguze jaziba please, nakuomba usije, kwa sababu ukija hapa itakuwa ni shida kubwa zaidi, na mamako lazima atafikishiwa habari na watu wa kazini hapa. Nakuomba sana Jackson, unajua umeniahidi kitu gani eh? Umeniahidi kwamba mama yako hatajua kwamba umeshajua kama nimeajiriwa na yeye. Nakuomba sana Jackson, urudi kazini kwako na geuza gari, utanisababishia nifukuzwe kazi Jackson please. Sawa Lina, nimekuelewa na mimi sitokuja huko. Lakini wewe utaendaje kumwona mamako sasa wakati Lucy amesema kwamba usitoke? Basi tu Jackson, sitomuona tena mamangu, bora tunasubiria huu muda wa kazi uishe, alafu na mimi ndio nitakwenda huko Muhimbili. Da, lakini nimekumbuka kitu Lina. Kwani mamangu si anajua kwamba mamako anaumwa? Hebu ngoja mpigie mamangu naye umuombe ruhusa, atakuruhusu tu. Sawa Jackson, nitampigia sasa hivi. Lakini wewe rudi kazini tu. Sawa Lina. Jackson alikata simu na kisha aligeuza gari na kurudi kazini kwake. Kule kwa Lina naye sasa, mara baada ya Jackson kumwambia mpigie simu mama yake ili kusudi amwombe ruhusa, Lina alifanya vile vile kama ambavyo alikuwa ameambiwa, na simu ilianza kuita. Mara baada ya muda simu ile ikapokelewa. Halo mama, shikamoo. Marhaba Lina, vipi hali yako? Nashukuru mimi si jambo mama, wewe je, unaendeleaje? Kwa sasa naendelea vizuri kabisa. Haya, nakusikiliza binti. Samahani mama, lakini kwa sasa nipo kazini. Kama unakumbuka mamangu anaumwa, nilishawahi kukwambia, na amelazwa Muhimbili na leo anaenda kufanya operation. Kwa hivyo nilikuwa naomba uweze kuniruhusu niende nikamwone mama yangu, japo muda wa kazi haujaisha bado. Pole sana kwanza, wewe usio na wasiwasi kabisa, na nimekuruhusu uende. Sawa, wewe nenda hospitali. Nakushukuru sana mama kwa ruhusa yako. Sawa, mimi nitampigia simu Lucy sasa hivi na atakusainisha kwenye daftari kwamba umepata dharura. Wewe nenda tu. Nashukuru sana mama. Lina alikata simu na alikuwa na furaha kweli kweli. Hakutaka kupoteza kabisa muda. Alizima kompyuta yake na kufunga baadhi ya vitu vyake na kuchukua pochi yake na kuhitaji kuondoka. Lakini akiwa anatoka, Lucy naye alikuwa anamfuata. Unaambiwa kwamba Lucy yeye kwa sasa alikuwa anataka kuandamana na Lina kokote ambako alikuwa anaenda. Naona sasa kama kumpigia bosi mwenyewe aweze kukuruhusu, si ndio? Wewe dada, kweli nakuchukia sana wewe. Najua fika uende cha Muhimbili wala wapi. Lakini anasema kwamba nitakukomesha tu siku moja. Kwa Lina hakutaka kabisa kuzungumzia neno lolote lile kwa Lucy. Alifunga ofisi yake kwa funguo akiwa anataka kuondoka, lakini Lucy alimzuia kwa kutaka kumsukumia pembeni. Usi unajifanya mjanja sana Lina, eh? Nasema kwamba nitakuonyesha mimi. Nijibu wapi unaenda, kwa sababu ninaamini kabisa uende wa hospitali kama ambavyo nasema, bali unaenda kwa huyo Jackson huyo. Nijibu wapi unaenda? Lucy, mimi sihitaji kabisa kukujibu neno lolote lile, na ndio maana niko kimya tu. Naomba niache niondoke zangu. Utakavyofikiria wewe ni sawa tu, lakini mimi na Mungu wangu ndio tunajua kwa sasa naelekea wapi. Eti kwa mimi na Mungu wangu? We mnafiki mkubwa, sijui hata kama Mungu anamuogopa wewe. Hebu kwenda kule. Lina, sitoacha kukuandama mpaka nihakikishe hii kampuni unaiona chungu wewe, na utaondoka mwenyewe hapa nakwambia. Nitakufanyia visa ujute kwa ajili hapa. Kwa Lina alibaki tu kukaa kimya. Aliona ni heri aondoke zake pale. Alishuka ngazi na kuondoka zake. Alifika mpaka nje na kuchukua taksi kuelekea Muhimbili. Akiwa ndani ya taksi, mawazo tele yalianza kumwandama Lina, akikumbuka hizi kero ambazo alikuwa anapewa na Lucy kwa sasa zinazidi kumtia machungu na huzuni. Alijua fika kabisa kwamba Lucy anafanya vile kwa wivu tu mara baada ya kuona yeye alikuwa amekataliwa na Jackson. Ghafla simu yake iliingia meseji, na kwa mwingine bali alikuwa ni Jackson mwenyewe. Vipi, umeshazungumza na mama na amekupatia ruhusa tayari? Mara baada ya Lina kusoma ile meseji na alimjibu, ndio Jackson, nashukuru kwa msaada wako na kwa sasa niko njiani naelekea Muhimbili. Basi safari ile ya Lina iliweza kumfikisha Muhimbili vizuri tu, akampatia huyu dereva taxi nauli yake na kisha aliingia ndani ya hospitali hiyo. Wakati ule kakake Samueli alikuwa ameshafika pale hospitali pia. Kaka, vipi hali ya mama, anaendeleaje? Ameshafanya operation tayari?
Kwa sasa mama bado yuko chumba cha operation, ngoja tusubiri majibu kutoka kwa dokta. Basi wakiwa wamekaa tu, Lina pamoja na kaka yake, alifika dokta mmoja pale walipo. Dokta, vipi maendeleo ya mama, anaendeleaje? Mama yenu kwa sasa anaendelea vizuri kabisa, hali yake ni nzuri, kwa hivyo msiwe na wasiwasi kabisa. Operation yake imeenda salama kabisa na muda sio mrefu mtaonana na mama yenu. Kwa Lina pamoja na kaka yake Samuel walikumbatiana kwa furaha mara baada ya kupata taarifa kama zile nzuri. Na mara baada ya masaa kadhaa, Lina sasa na kakake wakaruhusiwa kwenda kumwona mama yao. Walifarijika sana kukuta sasa mama yao lile tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua alikuwa ameshapona na atakuwa kwenye afya nzuri. Kwa Lina sasa ilibidi aitwe na yule dokta ambaye walizungumza jana kuhusu malipo yatakayomaliziwa ambayo Lina aliahidi kwamba atayakamilisha. Nashukuru sana dokta kwa juhudi zenu hadi mamangu kupona. Kile kiasi cha pesa na waahidi kwamba itakapofika mwisho wa mwezi basi nitalipa. Sawa binti, nimekuelewa na mama yako tunaweza kumruhusu aweze kurudi nyumbani ifikapo kesho. Nashukuru sana dokta. Vipi, kuna mahitaji mengine kama dawa zake za kumeza? Ndio, kuna dawa ambazo mama yako anatakiwa awe anakunywa ili kusudi afya yake izidi kuimarika zaidi. Nitakuandikia dawa uweze kwenda kuzinunua. Wakiwa wanaendelea tu na maongezi, Lina pamoja na huyo dokta, tukirudi kule kwa Jackson akiwa ofisini kwake, alimuita yule sekretari wake ambaye ndio Angel mwenyewe. Umeniita bosi? Ya Angel, nimekuita. Nilikuwa nahitaji msaada wako kwa mara nyingine tena. Nataka nikupatie kiasi cha pesa uweze kumtumia Lina. Kwa sasa hivi yuko hospitali na nina wasiwasi akaambiwa malipo ya mama yake na mambo mengine. Chukua hizi pesa alafu mtumie Lina. Sawa bosi, lakini kwa nini wewe hutaki kumtumia mwenyewe? Ili ajue kwamba pesa hizi zinatoka kwako moja kwa moja, na hii itasaidia kumuonyesha kwamba wewe unampenda na kumjali. Nahofia kama nikimtumia mimi hizi pesa mawazo yake atajua kabisa kwamba labda amenipendia pesa zangu tu, hatakubali kabisa kuzichukua pesa. Ndio maana nakutuma wewe ujifanye kama ndio unamsaidia. Sihitaji Lina kwa sasa jua kwamba mimi ndio nimemtumia pesa. Sawa bosi. Jackson alimpatia Angel zile pesa na kisha Angel alitoka zake kule kwa Lina akiwa ameshamaliza kuzungumza na dokta. Sasa akiwa anatoka kwenye chumba cha dokta kwenda wodini kwa mamake, ghafla simu yake ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Angel, huyu sekretari wa bosi wake. Halo Angel, habari yako? Salama tu, kwanza pole sana, nasikia mama yako amefanyiwa operation. Ndio Angel, asante. Je, Lina, kuna malipo yote hujakamilisha, labda pengine nikusaidie? Jamani Angel, mbona umekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu kama hivyo? Kiukweli leo usinipatie pesa yote, mimi sina msaada wote. Sawa Angel? Hapana bwana, wewe niambie tu, kwa sababu nilishakwambia kabisa kwamba mimi ni kama dada yako tu na ni kama rafiki yako pia. Unapokuwa na shida wewe niambie tu, nitakusaidia. Na nakutumia sasa hivi kiasi cha pesa kwenye akaunti yako, sawa? Sihitaji niambie hapana, mimi nimependa tu kukusaidia wewe, na labda usifikirie vibaya kwamba siku moja nitakuja kukudai pesa zangu. Hapana, nimetoa kwa moyo mmoja kabisa, wala usina mashaka yoyote yale. Nashukuru sana Angel kwa msaada wako kwangu. Mungu atakulipa kwa wema wako unaonifanyia na kuongezea riziki zaidi. Aya, nashukuru sana Lina. Kuwa na siku njema basi. Lina alikata simu, lakini bado alikuwa anajiuliza kwa nini Angel alikuwa anajitolea kumsaidia kama vile, na tena sio pesa ndogo, labda pengine useme kwamba ni ndogo tu, ilikuwa ni pesa nyingi. Lina bila kujua kwamba aliyekuwa anatoa zile pesa alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni Jackson mwenyewe. Yeye hakuwaza kabisa kama Jackson ndio alikuwa anamtuma Angel atume zile pesa. Sijui itakuwaje kama siku moja akija kujua. Ikiwa imefika mida ya saa 1 usiku, Lina alimwaga mama yake na kaka yake ambaye muda huo alikuwa anaondoka kurudi kwake kule ambako alikuwa anaishi Temeke. Ilibidi sasa waongozane mpaka nje ya hospitali, lakini ghafla Lina akiwa anaangalia kwa mbali kidogo alikuta gari, na gari ile alikuwa anaifahamu kabisa. Zilikuwa zinafanana kabisa na gari ya Jackson pamoja na Jacob. Ghafla alishuka mtu na alikuwa ni mmoja wa mapacha wale wawili. Lina alijiuliza huyu aliyekuja hapa alikuwa ni Jackson ama ni Jacob? Kwa Lina ili aweze kujua ukweli, alichukua simu yake na kumpigia Jackson. Halo Jackson, vipi, uko wapi sasa hivi? Niko njiani naelekea kwako, kwani we bado hujarudi nyumbani? Ndio natoka hapa sasa hivi hospitali, kwa hivyo wewe ndio unaelekea kwangu, si ndio? Hapo ndipo Lina sasa alipogundua kwamba huyu aliyekuja hapa hospitali ni Jacob yule pacha mdogo. Na amekuja kufanya kitu gani? Hakujua kabisa Lina. Kaka, ngoja kwanza, nadhani yule kaka kule karibu na gari unamkumbuka eh? Ndio namkumbuka, kwani amefanya kitu gani?
Hajafanya kitu, lakini mimi sihitaji tu kuonana naye yani. Sihitaji kabisa nione, naomba nirudi kwanza ndani ya hospitali na akija mwambie mimi sipo. Aya, wewe rudi ndani basi. Basi Lina haraka sana alikimbilia mle ndani ya hospitali na kujibanza sehemu akiwa anachungulia tu. Jacob naye mara baada ya kushuka ndani ya gari akawa anatembea kuelekea mle hospitali. Kwa mbele akashangaa kweli kweli kumwona yule kakake na Lina. Nadhani utakuwa ni kakake na Lina. Habari yako brother? Safi tu, karibu. Asante. Hivi kumbe wewe upo hapa pia? Lakini mama anaendeleaje? Mama anaendelea vizuri tu. Okay sawa, lakini nilikuwa naomba kuuliza Lina naye pia yuko hapa hospitali au? Lina hapana, hayuko hapa hospitali. Kwani hujawasiliana naye? Hapana kaka, sijawasiliana naye. Nashukuru basi kukukuta hapa na wewe unaweza kuondoka sasa eh? Sawa, karibu tena. Jacob aliondoka zake na kuingia ndani ya gari yake na kisha aliondoka. Kwa Lina naye sasa ndio katoka mara baada ya Jacob kuondoka. Sasa mdogo wangu, kwa nini umesema kwamba huhitaji kukutana na huyu kaka? Sihitaji tu kuonana naye kaka. Hai basi tuongozane, wewe unaelekea stendi kuelekea Magomeni au? Ndio. Basi Lina pamoja na kakake walifuatana hadi kituo cha mabasi na kakake alipanda gari la kwenda kwake. Lina naye sasa alichukua daladala kuelekea Magomeni. Akiwa njiani simu yake ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Jackson. Hello Jackson. Vipi Lina, umefika wapi sasa hivi? Ndio nimepanda daladala hivi na kuja huko. Sawa, mimi niko kwako hapa nakusubiri. Na gari lako umeingiza au? Ndio. Jackson, usiseme kwamba na leo nataka kulala kwangu. Sio mbaya Lina, kwa sababu nimependa. Haya, basi ngoja kwanza nikishuka kwenye daladala. Lina alikata simu na kwa safari ilikuwa inaendelea. Na mara baada ya muda sasa alifika Magomeni, alishuka na kushuka bodaboda iweze kumpeleka Kawe. Na mara baada ya kufika Magomeni alishuka na kushuka bodaboda iweze kumpeleka kwake ambako anaishi. Na kweli alifika kwake na kumpa dereva yule 1000 na kisha akajifungua geti na kuingia ndani. Jackson muda ule alikuwa amekaa kwenye kibaraza. Lina mara baada ya kusalimiana na majirani zake alimfuata Jackson na kwa alikuwa anafungua mlango na kisha waliingia. Jackson anajua kabisa kwamba anavyokuja kuja huko kwangu bila kulala kwenu mamako atafikiria vibaya. Wewe una wasiwasi gani Lina bwana? Mimi tayari nimeshamwaga mama kwamba leo sitalala nyumbani, alafu mbona uso wako kama umeumia hivi, umefanya kitu gani kwani? Lina ndipo alipokumbuka kwamba Lucy alimtupia kile kitabu usoni kwa nguvu hadi kikamkwarua. Usijali, itakuwa kuna sehemu tu nilijigonga. Sawa, lakini mama yako huko ulipoenda anaendeleaje? Mama anaendelea vizuri tu na operation imeenda salama kabisa. Alafu Jackson, nataka nikwambie kitu. Hivyo najua kwamba Angel secretary wako ana moyo mzuri sana. Kivipi Lina? Yaani hata sijui ni kwa nini. Amekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye matatizo yangu yule dada. Mara ya kwanza alinitumia pesa tena nyingi tu. Na leo tena amenitumia pesa nyingine nyingi tu. Nimeshangaa sana kwa nini Angel ananisaidia kama hivi. Kwa Jackson alijua fika kabisa kwamba yeye ndio mhusika wa kumpatia Lina zile pesa, lakini hakuwa anahitaji kabisa Lina ajue kwamba zile pesa ambazo Angel anamtumia zile kwa ni za kwake. Ni kweli kabisa Lina, Angel ni dada mpole sana na huenda ametaka kukusaidia tu, lakini usimfikirie vibaya, sawa? Sawa basi, ngoja mimi nibadilishe nguo alafu nipike. Lina, kwani kuna haja kweli ya kupika hapa? Ngoja bibi nikanunue chips hapo huko nje kusudi tule, wewe nisubiri hapa, sawa? Jackson alifungua mlango na kisha kutoka akaelekea barabarani kununua chakula. Muda ule ndani sasa Lina aliona kwanza koge, maana sio kwa joto lile ambalo alikuwa analisikia. Akiwa ameshaenda bafuni kuoga, Jackson naye sasa karudi kutokea kununua chakula. Akiwa amekaa pale sebuleni na ku TV ilikuwa imewashwa, mara meseji ikaingia kwenye simu ya Lina. Jackson aliona angalia huyu ambaye alikuwa ametuma meseji alikuwa ni nani kwenye simu ya Lina. Alipofungua kusoma alikuwa ni Lucy. Alikuwa amemtumia meseji Lina, tena meseji iliyokuwa na kashfa kubwa kweli kweli. Jackson akaisoma ile meseji kwenye simu ya Lina. Lina, we dada, mimi nakuchukia sana, nakwambia tena. Na nimeshakwambia kaa mbali na Jackson. Jackson ni mwanaume wangu mimi, na kama ukiwa mbishi basi nitakuonyesha, nasema. Kama nilivyokuambia kwamba nitakufanyia visa mpaka uone hii kampuni chungu, mpuuzi mkubwa wewe. Jackson mara baada ya kusoma ile meseji alichofanya aliifuta ile meseji ili kusudi Lina akirudi kutoka bafuni asiweze kuiona. Na mara baada hapo sasa alichukua namba ya Lucy na kisha kuiblock kabisa. Hata Lucy akisema atume meseji Lina hataweza kabisa kuiona. Wakati ule Lina naye sasa ndio alikuwa anatoka bafuni na kukuta tayari Jackson alikuwa amesharudi tayari kutokea kule kununua chakula. Lina hakusema kitu, alielekea zake tu chumbani kuvaa nguo zake kwa ajili ya kutoka.
Na yeye akakae sebuleni waweze kula. Akiwa hana habari, yupo tu na kijikanga chake kimoja tu, na huku alikuwa anafungua mlango wa kabati kutoa nguo. Mara mlango wa chumbani unafunguliwa taratibu na Jackson anaingia. Jackson, naomba nisubiri basi sebuleni mara moja, navaa nguo tu mara moja. Lina, sio mbaya nikikusubiria hata hapa hapa chumbani. Jackson alisogea taratibu mpaka pale ambapo alikuwepo Lina na kisha kumkumbatia kwa nyuma. Jackson, nini unafanya bwana? Ngoja nivae nguo basi. Najisikia kuwa na wewe sasa hivi mpenzi. Hata hizo chips kula kwa sasa naona sijisikii kabisa. Jackson, acha bwana. Kwa Jackson hakutaka kabisa kumsikiliza chochote kile Lina. Mzuka muda ule ulikuwa umeshampanda kweli kweli, utamwambia kitu gani sasa? Haya, tuache hawa wapenda nao, turudi kule kwa Jacob sasa. Naye tayari alikuwa ameshafika kwa mara baada ya kutoka kule hospitali. Jacob, kijana wangu, vipi umesharudi? Ndio nimerudi mama, lakini mama, mbona Jackson siku hizi unamwacha tu akalala nje anavyojisikia yeye? Yaani jana nyumbani hajalala, leo tena nyumbani halali, ameenda wapi sasa? Kakako kuna sehemu ameniaga kwamba ameenda na atarudi kesho. Ila mama kirahisi rahisi tu na wewe umemruhusu tu. Aya, mimi niko chumbani kwangu kuna kazi nafanya. Jacobo alielekea zake chumbani kwake. Tukirudi huku kwa Lina pamoja na Jackson sasa, nao wawili hawa mle ndani ya chumba unaambiwa mambo yalikuwa yamempamba moto kweli kweli. Kwa mara ya pili leo Jackson alikuwa amefanikiwa kulala kimapenzi na Lina. Kwa sasa alikuwa hajiwezi kabisa, maana alikuwa ameshazama mazima kwenye penzi la bibi Lina. Alikuwa atoki wala banduki kabisa. Yaani hakujali kabisa kama huyo mwanamke hata mdogo wake Jacob naye alikuwa anampenda. Japo kwa Jacob alikuwa hajapata nafasi ya kuonja penzi la Lina. Jackson yeye ndio alikuwa ni wa kujifaidia tu. Kwa Jacob hata sijui itakuwaje siku akijua kakake alikuwa na mahusiano ya chini chini na Lina. Wakiwa wameshamaliza kufanya mambo yao, Jackson sasa akaona kaoge kwanza. Na hata Lina alikoga kwa mara ya pili tena, na kisha walikaa pamoja kupata chakula. Kweli ilikuwa ni furaha sana kati ya hawa. Mapenzi yao yalizidi kupamba moto kweli kweli kila siku. Kwa Lina aliamua kumpenda kweli kweli Jackson kwa sababu aliona yeye ndio alikuwa ni mwanaume pekee kabisa katika maisha yake. Hakutaka kabisa kujenga mahusiano ya kimapenzi na Jacob kutokana na tabia zake. Japo alikuwa anafanana sana kwa kila kitu Jackson pamoja na Jacob. Yeye alifuata tabia na heshima ambayo alikuwa nayo Jackson, tofauti kabisa na Jacob ambaye huyo tabia zake hazikuwa ni nzuri kabisa. Alikuwa anapenda kunywa sana pombe, alikuwa anapenda sana kuvuta sigara, hata kuwa na wanawake zaidi ya mmoja, kwenda disco usiku, ndizo ambazo tabia ambazo alikuwa nazo Jacob. Na ndio maana Lina hakuvutiwa kabisa na Jacob. Badala yake aliamua kuvutiwa na huyo Jackson. Basi ikiwa ameshafika kama saa 4 za usiku, Lina pamoja na Jackson waliona sasa wakalale kuingoja kesho tu. Na kwa kuwa kesho ilikuwa ni siku ya mapumziko, basi Lina kesho atakwenda kazini na to Jackson pia aliona apumzike kesho. Asubuhi ikiwa imeshafika, kwa Lina alikuwa ni wa kwanza kabisa kuamka na alianza kwa kufanya usafi wa ndani na kupika chai pia. Mara baada ya kumaliza kupika chai siku hiyo, aliona andae vitafuna vya chapati, na kweli kabisa alikuwa ni mtaalamu mzuri kweli kweli wa mapishi Lina. Mara baada ya kumaliza kuandaa sasa aliweka pale mezani na kwenda chumbani kumwamsha Jackson. Muda ule Jackson bado alikuwa amelala tu. Jackson, amka, tayari asubuhi imefika. Oh, kumbe tayari asubuhi eh? Haya, maji yako bafuni tayari, nenda kaoge alafu unywe chai. Nitakunywaje chai peke yangu na wewe je? Haya basi amka ukaoge alafu tunywe chai yote. Ilikuwa ni furaha kweli kweli kwa hawa watu wawili. Jackson naye mara baada ya muda kaoga na wakakaa pale mezani walipata chai. Wakiwa wanaendelea tu kupata chai, mara simu ya Jackson ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni mama yake mzazi. Jackson, naona mama anahitaji urudi nyumbani. Naomba kunywa chai urudi nyumbani, usimpatie mama wasiwasi. Pia ninatamani hata nikuoe mpenzi, nitulie zangu nyumbani tu. Wakiwa wamemaliza kunywa chai, Jackson sasa leo anajiandaa kurudi nyumbani. Walikobatiana na Lina na kisha alitoka na kuingia ndani ya gari na kuondoka zake tu. Lina naye sasa akarudi ndani na kuchukua nguo zake chafu kwa ajili ya kufua. Kule kwa Jackson naye sasa mara baada ya ule mwendo mrefu aliweza kufika nyumbani. Jackson, amerudi mwanangu. Haya, chai iko jikoni ukanywe. Asante mama, lakini mimi nimeshiba, nimeshakula tayari, naenda chumbani kwanza. Jackson alielekea zake chumbani kwake. Akiwa ameshaingia chumbani kwake, mara mlango wa chumba chake uligongwa na mgongaji alikuwa ni Jacobo. Mara baada ya kugonga aliingia. Jackson, anajua kabisa kwamba siku hizi umekuwa busy kweli kweli wewe. Yaani mpaka unalala nje ya nyumba.
Na hayo sio mambo yako kabisa. Hivi huko ambako nalala ni wapi huko? Ama tu unatuzunguka kwa nyuma mimi na mama? Unajua sikuelewi kabisa siku hizi Jackson. Jacobo, nakuomba sana, mimi sihitaji kubishana na wewe kwa sasa hivi. Naomba uende nje ya chumba changu please. Kwani na mimi na shida kubishana na wewe? Mimi sina shida hiyo, nimekuja kukuuliza kwamba kwa nini siku hizi umekuwa kueleweki? Unalala nje tu ya nyumba yako vile ambavyo nataka na sio kawaida yako kabisa. Kuna unataka kujua mambo yangu yanakuhusu kitu gani? Jacob, naomba toka nje ya chumba changu please, nahitaji kufanya usafi kusudi nikafue nguo zangu. Kwa hivyo najifanya mjanja sana kukwepa nachokuuliza Jackson, si ndio manake? Basi poa, lakini Jackson najua kwamba ipo siku nitakuja tu kujua hicho ambacho unanificha. Na nakuhakikishia kwamba kama hicho kitu mimi kitanikera, basi sitokuacha kirahisi rahisi tu, nitapambana na wewe. Kwa Jackson mara baada ya Jacob kuondoka, alianza kupanga vitu vyake kwa ajili ya kufanya usafi ili kusudi akimaliza akafue zake nje. Hakuanza kabisa vile vitisho vya Jacob na alifanya mambo yake vizuri tu. Tukirudi kule sasa kwa Lina nyumbani kwake, na Itali alikuwa ameshamaliza kufua nguo zake, maana hazikuwa ni nguo nyingi sana. Mara baada ya kuzianika akarudi ndani kwake. Pale sebuleni simu yake ilianza kuita, na alipoangalia mpigaji alikuwa ni nani, aliona kwamba alikuwa ni kakake Samuel. Alo kaka Sam, vipi? Safi tu, umeamkaje mdogo wangu Lina? Mimi nimeamka salama tu kaka. Haya niambie. Sasa ni hivi, mimi hapa nipo kwenye daladala naelekea Muhimbili. Nimepigiwa simu na dokta kwamba tayari mama anatakiwa kuchukuliwa na wameshamruhusu tayari kurudi nyumbani. Okay sawa basi, ngoja na mimi nijiandae nije huko sasa hivi tukutane huko, maana nilikuwa namalizia kufua hapa. Haya basi tutakutana huko huko hospitali. Sawa kaka. Lina alikata simu na huko alikuwa anachukua ndoo yake ya bafuni na kuweka maji. Aliingia chumbani na kuvaa kanga zake mbili na kutaka kuelekea bafuni. Na mara baada ya muda sasa aliweza kumaliza kuoga na nguo alikuwa ameshavaa. Alitoka ndani humo na kisha kufunga mlango wake wa chumba na kuondoka kuelekea Muhimbili, akiwa tayari ameshapanda daladala kuelekea Muhimbili. Na mara baada ya mwendo ule mrefu aliweza kufika vizuri tu Muhimbili. Wakati huo kaka yake Samuel alikuwa tayari ameshafika hospitali hapa. Kaka yake alitoka kwenda kutafuta taksi kwa ajili ya usafiri wa kwenda na mama yake nyumbani kwake. Na mara baada ya kufanikiwa kupata taksi, Lina pamoja na kaka yake walisaidizana kumchukua mama yao, walimuingiza ndani ya gari. Kwa sasa bado hali yake haikuwa imeimarika vizuri. Waliwashukuru wale madaktari na kisha waliondoka zao na kuelekea Temeke, huko ambako alikuwa anaishi kakake na Lina. Na kakake alikuwa ameshaoa na mwenye watoto wawili. Ni kwamba Lina na wifi yake walikuwa wakipendana kweli kweli. Basi mara baada ya mwendo ule mrefu aliweza kufika Temeke kwa kakake. Wifi yake naye alitoka ndani na kwenda kuwasaidia. Walimuingiza mama yule ndani, miguu yake ilikuwa bado haina nguvu kabisa ya kutembea. Wifi Lina, karibu sana jamani, yani umeadimika kweli wifi yangu wewe. Acha tu wifi, yani na mambo mengi kweli. Haya, mmeshindaje sasa wewe pamoja na watoto? Watoto bwana ndo kama hivyo ninavyowaona, wanaendelea vizuri kabisa. Basi wakiwa katika maongezi ya hapa na pale, mara simu ya Lina ilianza kuita na kwa mwingine aliyekuwa anapiga zaidi ya Jackson tu. Halo Jackson, vipi? Nimeona nikupigia Lina, yani hapa nimemaliza kufua, niko hoi kweli kweli. Yani wewe uko hoi kwa kufua tu? Naye bwana niambie sasa. Vipi uko wapi? Maana kama nasikia sauti za watoto hivi. Niko Temeke hapa kwa kakangu, mama amesharuhusiwa tayari hospitali na ndio nimemleta huku kwa kaka muda huu. Na okay sawa. Kwa sasa naendelea vizuri kabisa, lakini kutembea tu ndio bado. Naye basi sawa, wewe uguza tu baadaye basi nitakutafuta. Naye sawa Jackson. Lina alikata simu na huku alikuwa na tabasamu. Wakati ule alikuwa chumbani pamoja na huyu wifi yake. Wifi tayari umeshapata mpenzi nini? Yaani wifi, nikwambia tu ukweli, huyu kaka nampenda sana wifi yangu, anaitwa Jackson. Ni kaka mstaarabu sana na ana mapenzi ya kweli kabisa. Anajali kweli kweli, nafurahia sana kuwa naye. Kama nakupenda basi ni vizuri, lakini si unajua tena vijana wengine ni wachezaji tu. Najua wifi, lakini kwa Jackson sio mwanaume mchezaji ninavyomuona. Lakini wifi yangu nataka nikwambie kitu. Unajua huyu mwanaume ana pacha wake na wanafanana kweli kweli. Yaani unajua kila kitu anafanana kila kitu. Yaani siwezi kabisa hata kuwatofautisha. Lakini tatizo ni kwamba huyo ndugu yake naye ananipenda kweli kweli. Wote wawili wananihitaji mimi tu. Sasa wifi Lina, kama wote wanakuhitaji uone kama ni hatari. Lakini mbona umeamua kuwa na huyu mkubwa na ukamwacha mdogo? Nimemwacha mdogo kwa sababu tabia zake sio nzuri kabisa wifi.
Yaani huwezi kuamini yuko tofauti kabisa na kaka yake. Kwanza yeye ni mlevi, anaenda disco, mvuta sigara, mkorofi. Yaani hizo hapo ndio tabia zake, na ndio maana nimeshindwa kabisa kuwa naye. Ni sawa wifi, lakini tambua wale ni ndugu, huoni kama ni hatari kubwa sana? Kwa hivyo huyo mdogo anajua kama una mahusiano na chini chini na kaka yake au? Hapana wifi, bado hajui. Lakini wifi tayari Jackson nimeshalala naye kimapenzi mara mbili. Umeshalala naye kimapenzi? Lakini umeona hilo jambo ni sahihi kweli Lina? Wewe fikiria mara mbili mbili kabla hujampatia mwili wako. Mimi nampenda sana Jackson wifi, kama nilivyokuambia mwanzo. Sijaona kabisa kitu cha kunizuia nisimwamini. Haya, lakini angalia tu baadaye usije ukaumia na kujutia. Basi masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele. Lina aliona waage kwamba alikuwa anarudi kwake Magomeni. Akiwa ameshafika kwake, mara simu yake ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni mwenye namba nyingine kabisa. Halo, kama ndio ukaamua kuniblock nambari yangu, si ndio manake? Lucy, ni wewe na kuuliza kwa nini umeblock nambari yangu ya mshenzi? Kwa hivyo mimi nikitaka kukupatia taarifa za kiofisi na kupataje sasa? Wewe ni mpumbavu, najua sana Lina. Umenifanya mpaka nazima simu ya mtu nikupigie. Hapana Lucy, mbona mimi sijakublock kabisa? Mshenzi mkubwa wewe. Yaani bado unazidi kukana tu. Kwa hivyo sasa wakati unaniblock ulikuwa umerukwa na akili, si ndio manake? Na kuuliza kwa nini umeniblock Lina? Yaani unablock namba ya bosi wako msaidizi wa kampuni kabisa. Yaani ukweli umenikera sana wewe. Ama unaogopa mishambo yangu nini? Na nimeshakwambia kabisa kwamba huwezi kukwepa mishambo yangu hata mara moja. Jumatatu tutaonana kazini, labda uache kazi, mshenzi mkubwa wewe. Lucy alizungumza pale kisha alikata simu. Lakini kwa Lina bado alikuwa anajiuliza namba ya Lucy alikuwa ameblock saa ngapi? Maana yeye alikuwa akumbuki kabisa kama alikuwa ameblock namba ya Lucy. Na akakumbuka jana alikuwa na Jackson. Na akajua kwamba huenda yeye ndio atakuwa ameblock namba ya Lucy. Aliona ampigie simu Jackson kutaka kujua kweli. Kule kwa Jackson sasa muda ule alikuwa jikoni pamoja na mama yake, na huku simu yake alikuwa ameiweka chaji pale sebuleni. Simu ile ikiwa inaita pale sebuleni kwenye meza ya TV. Jacob naye alikuwa anatoka chumbani mwake kuelekea sebuleni. Alikuwa anasogea pia pale karibu na TV. Alitaka kuiwasha, alianza kusikia simu ya Jackson ilikuwa inaita. Ile namba kwa bahati mbaya alikuwa hajasave jina. Lakini kwa Jacob alianza kuiangalia ile namba, akaanza kuvuta kumbukumbu kwamba nambari hii kama alikuwa anajua hivi. Alianza kuinua ile simu na kisha kutaka kupokea. Akiwa amekaa pale na huku alikuwa anawaza mengi sana. Hasa Lina, mwanamke ambaye huyu alikuwa anampenda sana na ni kwa muda mrefu sana alikuwa hajapata kuwasiliana naye. Na ukiangalia kwa sasa nambari yake ilikuwa imeblokiwa. Alikaa hapo na kisha kufikiria ni njia gani atafute kusudi kuwasiliana na Lina. Mara akapata wazo kichwani mwake. Aliinuka kutoka kwenye kochi na kisha kukimbilia chumbani mwake, na mara baada ya muda sasa alitoka na huku alikuwa na shati lake. Alichukua funguo ya gari na huku alikuwa anaenda jikoni. Jamani bi mkubwa, mimi natoka kidogo. Wapi tena unaenda? Mimi ndio napika hapa. Usijali kabisa mama, mimi leo sili mchana, kuna sehemu naenda kwa rafiki yangu na nitakula huko huko pia. Basi Jacob alitoka kabisa ndani humo na kisha kuingia ndani ya gari na kisha aliondoka. Kule kwa Lina naye sasa mara baada ya kuona kwamba Jackson alikuwa hajapokea simu yake, aliona huenda atakuwa mbali na simu tu. Aliacha kumpigia na aliweka simu pale sebuleni na kuingia zake chumbani. Alipunguza nguo kwa ajili ya kwenda kujimwagia maji kutoa ule uchovu ambao walikuwa nao. Na mara baada ya kuoga alitoka zake na kuelekea barabarani kwa ajili ya kununua viungo vya kupika. Leo alikuwa anahitaji kupika na sio kila siku kula viepe tu. Akarudi nyumbani kwake mara baada ya kununua viungo vyake na kuanza kukoleza jiko la mkaa kwa ajili ya kupika. Ilikuwa yapata saa 11 jioni. Lina alikuwa tayari ameshaivisha chakula chake. Alikula na kukaa zake sebuleni kuangalia TV tu. Mara simu yake sasa ilianza kuita. Ilibidi achukue na kuangalia huyo mpigaji alikuwa ni nani. Kwa bahati simu ilikuwa haina jina, lakini alipokea vile vile tu. Halo? Halo Lina, mambo? Lina kwa sauti ile ile mstua kidogo. Ile sauti ilikuwa inafanana kabisa na sauti ya Jackson. Lakini kwa nini Jackson amtafute kwa nambari ngeni na sio ile ambayo alikuwa amezoea kumtafuta nayo? Hapo ndipo Lina alipojua kwamba huyu hakuwa ni Jackson bali atakuwa ni Jacob. Safi tu. Kwanza nafurahi kweli kweli kusikia sauti yako Lina, nimefarijika sana Lina. Unaendeleaje lakini? Mimi si jambo. Okay, vizuri kama naendelea vizuri. Kiukweli Lina, nimekumisi kweli kweli yani. Kukosa mawasiliano na wewe ni jambo ambalo lilikuwa linaniumiza sana. Nikipiga simu yako kila siku naambiwa kwamba unatumika, unatumika. Kwa nini sasa umeniblock Lina?
Basi wakiwa wanaendelea tu na maongezi yale, kule kwa Jackson naye alikuwa chumbani mwake tu, aliona huo ndio muda mzuri wa kuzungumza na mpenzi wake Lina. Mara kila akipiga simu ilikuwa inatumika tu. Akipiga tena simu ilikuwa inatumika. Kwa zaidi ya mara tano anapiga simu inatumika. Alianza kujiuliza Lina alikuwa anazungumza na nani muda wote huo, mbona hamalizi kuzungumza? Basi tukiendelea na kule kwa Lina pamoja na Jacobo wakiwa wanazungumza, mazungumzo yalikuwa yanaendelea tu. Samahani Lina, lakini naona kama haupo tayari kuzungumza na mimi, yani kama unajiforce hivi kujisemesha, lakini hutaki, haujapenda mimi kukutafuta. Kwa sababu najibu mikato mikato tu. Kweli Lina, usinifanyie hivyo, na kuomba uzungumze na mimi vizuri basi. Siko vizuri kwa sasa Jacob. Tatizo nini ama unaumwa nikupatie pole? Ila tuachane na hayo. Kiukweli Lina, nimemisi sana kukuona. Lini sasa nitakuona? Aliuliza pale bwana Jacob, lakini Lina alikuwa kimya. Eti Lina, ni kweli kabisa nahitaji kuonana na wewe. Nitapata nafasi hiyo kweli? Sidhani kabisa Jacob, kwa sasa na mambo mengi sana amenibana. Jamani Lina, kweli unashindwa kutenga nafasi ya kukutana na mimi? Nimekumisi mwenzako, niko serious kweli. Okay, basi naomba nielekeze kwako niweze kuja kukuona mwenyewe. Lina aliona huyu sasa anakofika sio. Aliona mkatie tu simu. Jambo la Jacob kutaka kupajua kwake alikuwa hataki kabisa, kwa sababu hiyo inaweza kusababisha shida sana kwake. Kwa Lina alikuwa hana kabisa hisia yoyote kwa Jacob. Aliweka simu yake pembeni, lakini kwa Jacob alikuwa anazidi kumpigia tena na tena, lakini kwa Lina hakuwa tayari kumpokelea simu yake. Basi mara baada ya muda Jackson naye sasa alipiga simu kwa Lina. Lina kuona kwamba simu inaita na mpigaji alikuwa ni Jackson, akapokea simu ile. Na leo Jackson, Lina mpenzi, mbona unanifanyia hivyo? Napiga simu mara simu yako inatumika tu. Nani huyo ambaye unazungumza naye muda wote? Alikuwa ni Jacobo. Jacobo anakupigia vipi na nambari yake ulishamblock? Ametumia namba ya mtu mwingine. Anataka kitu gani? Lina, mimi sihitaji kabisa uweke mawasiliano naye Jacobo, sawa? Ikiwezekana nayo namba nyingine iblock kabisa sasa hivi. Sawa, lakini nilikuwa naomba nikuulize kitu. Tuache hayo, twende kwa Jacobo sasa. Sawa, lakini nilikuwa nahitaji kukuuliza kitu. Alizungumza vile Lina. Tukienda kule kwa Jacobo sasa, mara baada ya kukatiwa simu yake ile muuma kweli kweli. Akiwa na rafiki yake Steve nyumbani kwake muda ule, Jacob alikuwa anashika glasi yake ya kilevi, alikuwa anahitaji kunywa kwa zile hasira ambazo alikuwa nazo mara baada ya Lina kumkatia simu yake, akajikuta akiwa anarusha ile glasi chini kwenye tairi na kuifanya ivunjike kabisa. Jacob, nini unafanya sasa? Hasira gani hizo bwana? Kwa nini Lina amenikatia simu yangu mimi? Lina ananikatia mimi simu kweli Steve? Kwanza namuona kabisa hana kabisa mpango na mimi. Why? Nashindwa kabisa kuelewa ni kwa nini Lina ananifanyia mimi kama hivi. Jacob rafiki yangu, kwanza kabisa punguza jaziba. Na wewe uliniambia kabisa kwamba mama yako amemkanya Lina kwamba sijenge ukaribu na wewe pamoja na kaka yako pia. Huenda ndio maana nafanya vile, hahitaji kabisa kuwa karibu na nyinyi. Sio kweli kabisa Steve, sio kweli. Sio kweli kabisa. Kama Lina angekuwa ananipenda kweli mimi, basi asingejali kiasi gani mama kamuonya. Lakini nimeona kabisa Lina hanipendi kabisa mimi. Kuna kitu ambacho najua kinamfanya Lina awe vile, maana sio kawaida yake kabisa kunipuuzia vile mimi. Steve, nimeshathibitisha sana kwa Jackson, siku hizi Jackson simwamini kabisa. Analala nje Jackson, na tena anafuliza kulala nje siku hizi kabisa. Nikimuuliza anajifanya kuzuga tu. Bado sijaelewa kabisa kitu gani ambacho kinaendelea kwa Jackson. Mbona sasa unaanza kumfikiria kaka kwa hivyo? Mbona yule hawezi kabisa kukiuka ahadi ya mama yenu? Mimi namjua vizuri Jackson ni mtu poa kabisa yule. Jackson mimi simuamini kabisa Steve. Yule ni mnafiki kabisa nakwambia. Na nikija kujua hiyo siri yake anayoificha, nakwambia Steve, sitamwacha mzima Jackson. Na ngoja, ngoja tu. Alikuwa anazungumza pale Jacob kwa hasira kweli kweli. Kule kwa Lina pamoja na Jackson wao walikuwa wanaendelea tu na maongezi. Niulize tu, eti Jackson, namba ya Lucy wewe ndio uliyeblock kupitia simu yangu? Ndio, mimi ndio niliblock. Vipi, amekutafuta kwani? Ndio, amenitafuta, lakini kwa nini uliblock namba ya Lucy? Niliblock kwa sababu sihitaji ujenge mazoea naye. Atakuja kukuumiza Lucy, ndio maana nimeblock. Siwezi kuiblock ile namba Jackson. Jua kabisa kwamba licha yule ni mwanamke ambaye anakupenda wewe, lakini pia ni mfanyakazi mwenzangu pale kazini, hata kama Lina. Alafu ni kwa nini hujaniambia kwamba Lucy anakufanyia visa kule ofisini?
Jana najiapiza kabisa kwamba lazima atakukomesha hadi ile kampuni iwe chungu. Yote uniambii, anawezaje kuwa na nguvu hizo za kukutolea wewe maneno ya kijinga kama hayo? Umejuaje Jackson kama ni hivyo? Nilisoma message kwenye simu yako. Sasa naomba nisikilize vizuri Lina. Kaa mbali kabisa na Lucy, na endapo atakutishia chochote kile wewe niambie mimi. Mimi ndo nitajua cha kufanya. Ile kampuni ni ya mama yangu mimi, na yeye kaajiri watu kama wewe. Na akiendelea kukusumbua wewe basi mimi nitamuonyesha mimi ni nani. Naomba Jackson usifanye chochote kile kibaya, achana naye. Mimi nitamzoea tu na maisha mengine yataendelea. Utamzoea Lina? Yaani akusumbue na wewe useme kwamba utamzoea? Hapana Lina. Kwa mimi sitoweza kabisa kuvumilia akusumbue. Usiwe mpole kama hivyo Lina, atakuja kukumaliza ule siku moja. Yote ni wivu tu wa mapenzi. Yaani wanawake wengine bwana. Basi Jackson achana na hayo. Kwanza mama anaendeleaje? Mama anaendelea vizuri tu, yani niko doro kweli kweli hapa Lina. Natamani kweli atanitokea hapa nyumbani nije huko. Jackson, hapana bwana, kwa leo. Unajua utawapatia watu maswali utakavyokuwa unalala sana nje ya nyumba. Bora leo upumzike huko huko tu. Da, haya bwana. Kule kwa Jacob sasa, naye akiwa na rafiki yake Steve walikuwa wanaendelea tu kuzungumza. Na kwa Jacob alikuwa anakunywa tu pombe kweli kweli. Alikaa hapo na alikuwa na hasira kweli kweli, kwa nini Lina alikuwa anamfanyia vile? Alianza kujisemesha tu kwa nafsi yake bwana Jacob. Hivi ni kwa nini mimi nimekuwa bweki namna hii? Ni kwa nini nimeshindwa kujiongeza kujua ukweli? Jackson, mimi sikuamini kabisa hata kidogo. Na inawezekana kabisa tayari una kitu ambacho unafanya na mimi sijui. Siwezi kabisa kukubali mpaka leo nihakikishe unasema ukweli. Nitakubana mpaka useme ukweli. Ngoja tumpuuze mkubwa wewe. Jacob alikuwa anajisemea vile kwenye moyo wake tu. Aliinuka ghafla tu na kisha kuchukua funguo yake ya gari na kisha kuhitaji kuondoka. Jacob, vipi, wapi tena unaenda rafiki yangu? Kwa leo pumzika bwana, huwezi kuendesha gari umeelewa hivyo. Usiwaze kabisa Steve. Mimi niko vizuri sana na nitafika kwetu vizuri tu. Kwaheri bwana. Jacob aliingia ndani ya gari na kisha kuondoka. Basi mara baada ya muda kidogo alifika kwao nyumbani na alikuwa na hasira za hali ya juu kweli kweli. Moja kwa moja alielekea kwenye chumba cha kakake Jackson. Aliingia kule bila hata kugonga hodi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi hii nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume, iliyoandikwa na mtunzi Feti Lucas. Mimi ninaitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.